Yako, acha vyovyote unavyo, nenda mahali kwenye nitakwambia uende. Abrahamu alikubali, hakusita. Kutokana na kutii kwa Abrahamu, Mungu akampa mambo mazuri kwa maisha yake, kumheshimisha kwenye taifa hilo, kwenye taifa lote wamheshimu. Bwana Yesu atusaidie sana.
So we can start our service.
Acha tuombe mwalimu wetu atufungulie na maombi.
Let's ask our teacher to start us with prayer.
Dusenge. Urakoze Mwami Uhoraho, Mwami mwiza Nyeningabo, turongeye gukenguruka dushima Yesu Kristo watubyuye amahoro Mwami, ukongera ukadushikana ngaha amahoro Mwami Uhoraho. Hariho benshi Mwami aka kanya batabyutse mw'iri joro, ariko Yesu Mwami watugiriye neza tubyuka amahoro kandi dushika ngaha amahoro. Nuhabwe icubahiro n'Imana nziza. Twongera dusabira abo bose bari mu nzira Mwami, kugira ngo baze, kugira ngo dufatanye ijambo ryawe Yesu Kristo, ubarinde mu nzira nabo bashikana amahoro Mwami Uhoraho. Ira aka kanya Yesu Kristo, porogaramu zose Mwami turazikweretse Mwami, ishengero ryose rikoraniye ngaha kugira ngo ryumve ijambo ryawe rivuye ku mukozi wawe, nawe umuhezagire, uhezagire ishengero, uhezagire ugiye guhagararira mu izina ryawe Yesu Kristo, kugira ngo byose Mwami bihezagirwe nawe tuza gukorera ngaha. Tubisabye tubyizere mu izina ryawe Yesu Kristo, amen.
Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. Amen.
Tutaimba namba 19 nyimbo za wokovu. Na kisha tutaenda kuomba msamaha mbele za Bwana.
We will sing. We sing number 19 in Wokovu songs. After that, we ask God for forgiveness.
Tunangoja wote Roho yako Takatifu, omba kwa imani umtume hapa kwetu. Mungu wetu, Mungu wetu, umimine roho yako mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako. Mungu wetu, Mungu wetu, umimine roho yako mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako. Washa moto wako tena ndani ya mioyo yetu, hata yote ya majani vitateketea sana. Mungu wetu, Mungu wetu, umimine roho yako mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako. Mungu wetu, Mungu wetu, umimine roho yako mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako. Utakase roho zetu na kiburi uivunje. Wewe u mfalme wetu, utawale watu wako. Mungu wetu, Mungu
Tutaenda kusoma Zaburi 101.
We'll read Psalm 101,
Tutaanza mstari wa kwanza mpaka 7.
verse 7 to 7.
Nitaimba juu ya rehema na hukumu. Wewe e Bwana, nitakuimbia sifa. Nitajiangalia katika njia kamilifu. Utakuja kwangu wakati gani? Nitatembea ndani ya nyumba yangu kwa haki ya moyo. Sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu. Ninachukia kazi yao wanaogeuka kando, haitafungamana nami. Moyo wa ukaidi utaondoka kwangu, sijui kitu cha uovu. Mtu yeyote anayesingizia jirani yake nitamharibu. Mwenye macho ya kiburi na moyo wa majivuno sitamvumilia. Macho yangu yatakuwa juu ya wakamilifu wa nchi, ili wakae pamoja nami. Yeye anayekwenda katika njia ya ukamilifu atanitumikia. Mwenye kutenda hila hatakaa ndani ya nyumba yangu. Mwenye kusema uongo hatasimamishwa mbele ya macho yangu. Twende kwa maombi.
Let's pray.
Tunakushukuru Mungu wa uwezo, tunasema tena asante kwa wema wako katika asubuhi ya leo. Umetuneemisha kuingia katika hema lako Bwana. Umetulinda katika usiku ambao tumeupitia. Kwa neema yako kubwa Mungu tumeiona pambazuko la asubuhi. Hamuna nguvu zetu, uwezo wetu, akili zetu, bali ni hiyo neema kubwa inayotoka kwako Bwana. Ni upendo wa ajabu na uvumilivu unayotoka ndani ya moyo wako. Ndio maana tunaonekana tena asubuhi ya leo machoni pako Bwana, ili tuweze kuliinua jina lako na ili tuweze kulibariki. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tazama, bado sisi ni wanadamu, kazi ya mikono yako, viumbe vidhaifu, bado tunauvaa mwili wa udhaifu, nao ni mwili wa dhambi. Dakika na wakati Bwana tunakukosea, ndio maana tunashuka, tunaomboleza, tena tunalia. Tunaomba Bwana uturehemu mahali kote tumeshindwa na mahali kote tumepungukiwa. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni mengi tunayoyapitia ndani ya maisha yetu yaliyo machukizo na machafuko mbele zako. Ni mengi tunayoyatazama na macho yetu yaliyo machukizo na machafuko mbele zako. Neno lako limesema ya kwamba macho yakichafuka ni mwili wote mzima umechafuka. Macho yakitakaswa ni mwili mzima wote unageuka kuwa safi. Bwana, kilichoingia ndani mwetu kupitia macho yetu, tunaomba Mungu turehemu, maana ni mengi tunayoyaona, maana ni mengi tunayoyatazama yaliyo kinyume na mapenzi yako. Kwa wingi wa neema na wingi wa rehema zako, Mungu utuhurumie. Bwana, kwa kinywa chetu, kwa ulimi wetu unatengeneza dhambi. Yesu utusamee, Yesu tuhurumie. Ni mengi mara mingi tunayoyatamka, ni mengi mara mingi tunayoyakiri yaliyo kinyume na mapenzi yako. Ni mengi tunayoyasema yasiyokurudishia utukufu. Ni mengi tunayoyakiri yasiyoleta utukufu kwa wengine. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana, tunaomba utusamee. Maana imeandikwa ya kwamba na maneno yote tunayoyasema kwa vinywa vyetu yataletwa siku ile katika hukumu.
Mungu utuhurumie, Mungu utusamehe, Mungu uturehemu. Mawazo yetu mara mingi yanakimbia mbali ya mapenzi yako. Manunguniko na mafadhaiko ni ndani ya mioyo yetu, majivuno na kujiinua ni ndani mwetu, kiburi na hasira mara mingi Bwana vinatutawala. Mungu utuhurumie. Daudi akasema, mwanadamu ni kitu gani hata kubaliwe machoni pako? Ni kwa neema na ni kwa huruma zako tu ndio maana tuko mbele zako katika asubuhi ya leo. Tunaomba kwa damu yako Bwana utusafishe, kwa damu yako Mungu utuoshe, ututakase, mfalme wa amani, ili tukubaliwe machoni pako, ili ibada yetu ya siku ya leo ikubaliwe mbele zako, tena tuwe na kibali machoni pako Bwana. Rehemu kila mmoja ambaye wameingia katika hema lako, warehemu wale ambao bado wangali nje, mfalme wa amani, maana nao ni wana wa watu. Dakika na wakati Bwana tunakukosea, nao Mungu warehemu. Warehemu hata wale ambao wameshikwa na udhaifu na kubaki nyumbani. Mungu, rehema zako na neema yako Bwana iwafikie kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tunakushukuru maana we ni Mungu na zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Tunakushukuru maana uko pamoja nasi Bwana, hautatupungukia na wala hautatuacha. Tunakukaribisha katika ibada yetu ya siku ya leo. Ujidhihirishe tena Bwana, ujitukuze. Tunatamani tukuone tena tukusikie, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu tunaomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Amen.
Furaha iko, bora ni kama mna baridi.
Is there joy? Why seem like it's cold?
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako tayari tuko mnyumba ya Bwana.
Tell your neighbor we are already in the house of the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Basi alika waimbishaji wetu,
So we welcome our singer.
watatuburudisha kwa nyimbo mbili, na Mungu awabariki, na sote tutakuwa tumesimama.
They will give us two songs. And may God bless you. We all gonna stand. We will be up. We will be standing, singing. Welcome.
Tutaenda kuimba nyimbo ya 275, 275. E Mungu mwenye haki, uniongoze katika mambo yote yanayokupendeza. Nikiwa huku bila wewe.
La Mungu ni kubwa, pasha habari hiyo. Pendo la Mungu ni kubwa, mwanzo wa nyimbo zote. Malaika waliimba, wachunga wakasikia. Tunafurahi kujua pendo la Mungu ni kubwa. Pendo kubwa la Mungu ni kubwa, pendo la Mungu ni kubwa, uliye mbali, pendo la Mungu ni kubwa, anakuhurumia. Ukiende kisima kinachotoka Golgotha, utaupata uzima katika pendo la Mungu. Aiye, pendo, pendo, pendo la Mungu, pendo kubwa, pendo kuu la Mungu, pendo la Mungu ni kubwa, pendo, pendo, pendo la Mungu, pendo kubwa, pendo kubwa la Mungu, pendo la Mungu ni kubwa, pendo la Mungu ni kubwa, latufikisha mbingu. Pendo la Mungu ni kubwa, tutafurahi sana, huko hakuna jaribu wala ugonjwa na kufa. Tumeokoka sababu pendo la Mungu ni haleluya, pendo, pendo la Mungu, pendo, pendo kuu la Mungu, oh pendo, pendo la Mungu, pendo Baba kuu la Mungu, pendo la Mungu, pendo la Mungu ni kubwa, kwako uliye mbali, pendo la Mungu ni kubwa, anatuhurumia. Ukiende kisima kinachotoka Golgotha, utaupata uzima katika pendo. Haleluya, pendo, oh pendo, oh pendo la Mungu, pendo kubwa la Mungu, pendo la Mungu ni kubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa waimbaji wetu
We thank our singer.
na tunasema Mungu awabariki. Naona katikati yetu hakuna wageni na tunaweza tukapita kipindi hiki, bali sote tumchapie Yesu makofi kuwezesha kuiona pambazuko la asubuhi. Haleluya, haleluya, haleluya! Kwa neema yake tumeiona siku njema. Basi tutasimama twende kumsifu Mungu na kumwabudu.
We stand up so we can worship God.
Mchakazi wa Bwana Salima tatuombea kulingana vile Roho atamuongoza.
Leader Salima. She will pray for us in the way that God gonna lead her. Children, let's stand up so we can worship our God.
Kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, kazi ya Bwana tuifanye Kwa moyo, bila kusukumwa wala kubembelezwa jamani, bila kusukumwa wala kubembelezwa jamani, kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, bila kusukumwa wala kubembelezwa jamani, bila kusukumwa wala kubembelezwa jamani. Kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani. Kazi yake Bwana, kazi yake bila bila bila, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani. Kazi ya Kristo tuifanye kwa moyo, kazi ya Jehova tuifanye kwa moyo, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani. Kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani. Kazi yake Bwana, kazi yake bila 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 bila. Kazi yake Bwana, kazi ya Jehova, bila bila bila, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani. Oh, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani. Oh, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani. Bila kusukuma wala kubembelezwa jamani. Oh, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani. Shambani mwa Bwana mavuno mengi sana, Bwana anasema watenda kazi wachache. Shambani mwa Jehova mavuno mengi sana, Bwana anasema watenda kazi wachache. Watenda kazi ni nani kama sio mimi na wewe? Watenda kazi ni nani kama sio mimi na wewe? Bwana anasema mavuno mengi sana, inatupaswa mimi nawe kufanya kazi kwa moyo jamani, tuifanye kwa moyo kazi ya Bwana.
Lako litukuzwe. Bwana, pokea sifa. Pokea sifa. Bwana, pokea sifa.
Hata kufungua kinywa chako. Wewe ni nani unashindwa hata kumchezea? Oh Bwana, wewe ni Mungu wa rehema. Neema yako inatosha Mesia. Ulisema mbingu imetekwa na wale ambao wanajitoa kwa kweli na haki. Nabii Isaya anasema miguu yako inakaa duniani na kiti chako kinakaa mbinguni. Baba, tukujengea nafasi gani mahali ambapo wewe unaweza ukapumzikia, isipokuwa mioyo yetu? Unahitaji mioyo ya watu ambao wanakuabudu, unahitaji mioyo ya watu ambao wanajua uzuri wako, unahitaji mioyo ya wale ambao wanaona upendo wako Masia. Bwana, utuonee huruma, tufundishe kukuabudu Bwana Yesu, tufundishe kukuabudu wewe, kwa maana wengi walitamani kuona siku ya leo, wamama wenzangu walitamani kuona siku ya leo, wakaka wenzangu walitamani kufika mahali hapa, haikuwezekana. Wengi wako kwenye mavita usiku na mchana, wanapiganishiwa usiku na mchana, lakini Bwana, tunapolala tunapiganishiwa kwenye ndoto. Bwana unatufanya kuwa washindi hata kwenye ndoto. Bwana unatuondoa salama. Acha sifa na utukufu zikurudilie. Wengi wanalala wasiamke, wengi wanapelekewa kwenye mandoto. Neema yako inatosha Masia, neema yako inatosha, neema yako inatosha. Wewe unaikala kwenye kiti hauoni ukuu wa Bwana. Kiumbe gani kisikajua kumsifu Masia? Hata miti wanapepea asubuhi wanamuabudu huyu Bwana. Hata baharini maji inatulia ikimwabudu huyu Masia. Na ndege wanaruka asubuhi wakisema ihimidiwe, ihimidiwe. Wewe ni nani mwanadamu uliyetofautishwa na wanyama ukajua mema na mabaya? Mungu hakukuumba ajili uikae na kuangalia wengine, ila Bwana alituleta duniani ila tumwabudu, ili tumusifu, ili tumrudishie utukufu. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani usiyejua hata kufungua kinywa chako? Wewe unajionyesha nini jioni ya leo? Wewe unajiona nani mbele za Bwana? Ogopa anayeua mwili na nafsi. Haleluya! Neema yako inatosha Bwana. Wamoja tunakuja kujionyesha makanisani, wengine wanakuja kukuabudu Mesia. Haleluya! Utuonekanie Bwana, onekanie watoto wako Yesu wasiyejua kukuabudu Bwana. Kwa nini wanyama watuzidi kukurudishia utukufu? Haleluya, haleluya! Wewe ni mwema Masia, wewe ni Mungu usiyejali, utabakia tu kuwa Mungu. Haleluya! Hata kama maji ikikosa samaki inabakia kuwa maji tu, lakini samaki isipokuwa ndani ya maji na haiwezi ikaishi. Wewe ni huyo Mungu Bwana wa majeshi. Hata udongo ikikosa mimea itabakia kuwa udongo tu, lakini mimea haiwezi ikakaa bila ndani ya udongo na haitaishi. Wewe ni Mungu, wewe bila mimi, wewe unabaki kuwa Mungu. Wewe bila huyu anayekaa utabaki kuwa Mungu milele, lakini sisi bila wewe hatuwezi tukaishi. Haleluya, haleluya! Asante Bwana, asante Masia wangu kwa kutupatia muda mzuri siku ya leo. Wewe ni Mungu mwenye baraka. Oh, haleluya. Tunakuonesha walienda masafari, watumishi wako wako kwenye mashughuli, Baba, wakifanyia huduma. Yesu, wakumbuke na kuwaonekania.
Bariki, acha kila huduma atakayoifanya Bwana umuonekanie. Ninakuonesha mtumishi wako Mesia Pasta Sungura, umuonekanie kwenye huduma zote, umutawale Bwana, neema yako onekane kila huduma anayoifanya mjakazi wako Yesu, muonekanie mwenyewe. Tunaombea wachungaji wote Bwana, acha ulinzi, acha ukingo Bwana, acha mafuta yako washukie. Tunakuonesha kila mmoja aliyepata neema ya kukanyaga ndani ya nyumba hii, acha neema yako itawale. Waliobakia manyumbani ajili ya magonjwa, acha mkono wako waguse, kwa maana mkono wako unafika mahali sisi hatuwezi tukafika. Waliokuwa katika nchi za mbali, waliokuwa huku na kule, Bwana uwaguse. Tunaomba msaada wako, tunaombea nchi zetu Mesia, tunaombea hata nchi Bwana, neema yako ionekane. Mambo yamekuwa mengi, mabadiliko yamekuwa mengi. Bwana utuone huruma, haukutuleta katika nchi hii ajili ya kufungiwa, ajili ya kuteseka. Vitu ni vingi Bwana, wewe ni Mungu unasema, mwanadamu hawezi akasema, kwa maana wewe unasema wanaolinda mji wanafanya kazi bure, aulindaye mji ni wewe Mesia. Acha ulinzi wako juu ya mji huyu, acha ulinzi wako juu ya mafamilia zetu, acha ulinzi wako Mesia. Tukiombea tena ibada, kila service zinazobakia Bwana ujizirishe, uonekane tena kwamba wewe ni Mungu. Ulisema wawili watatu wakikusanyika ajili ya jina langu, na mimi nitakuwa pamoja nanyi. Na ninaamini Bwana tumepita Masia, uwe pamoja nasi tena, utuonekanie Bwana. Asante kwa maana utakuwa upande wetu, na ukikuwa juu yetu hakuna atakayekuwa upande wetu, ukikuwa upande wetu hakuna atakayekuwa juu yetu, na ukisema ndio hakuna atakayesema hapana. Tunaomba na kuamini ni kwa uwezo na utukufu wa Yesu Kristo mfalme wa amani. Amen. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Shukuru kwa wale wote ambao walituongoza.
Also, we thank everyone, each person who leads us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. We have reached another good time.
Nzuri, tunataka kusikia neno la Mungu.
We are about to hear the word of God.
Jumapili iliyopita
Last week, last Sunday,
tulikuwa tumewaahidi kama tutaendelea na somo ambalo tulianza siku hiyo,
we promised you that we will continue with the word we learned last week.
ila kulikuwa mabadiliko kidogo.
But there were some changes.
Leo tunaenda lishwa neno la Mungu na mwalimu wetu,
Today, our teacher will give us the word of God.
na ninaamini kila mmoja amejiandaa kubarikiwa,
I believe each person is ready to be blessed.
na siku ya Mungu ambayo ijayo tutaendelea na lile somo.
And next week, we will continue with that lessons.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza tukasimama tumkaribishe mwalimu wetu.
May we stand up so we can welcome our teacher.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Karibu mwalimu kwa kufundisha neno na Mungu akubariki.
Welcome, teacher. To give us the word of God and may God bless you. Amen.
Ndiyo, nashukuru sana na jambo nyinyi yote. Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, acha tuendelee na neno la Mungu la leo. Neno la leo ni kuhusu utiivu, uvumilivu, imani. Hayo ndio tutaenda kujifunza kwa siku ya leo. Na neno hili utiivu ni neno kutoka kwa Abrahamu aliyoyafanya kwa njia ya imani yake. Ibrahimu alifanya mambo mazuri sana, na tunasikia kwamba Abrahamu ndio baba wa imani. Kwa hiyo leo tutajifunza machache kuhusu Abrahamu aliyoyafanya. Nimesema tutajifunza utiivu, unyenyekevu, imani, usikilivu. Kwa hiyo leo tutajifunza jinsi Ibrahimu alivyo mheshimu Mungu kwa mambo yote Mungu aliyemwambia afanye. Kwa maisha yake Mungu alimfundisha Yaani alimwandaa kwa kazi yake ya Mungu, akamwandaa vizuri. Na Ibrahimu hakuweza kukana ama kukataa, aliheshimu mambo yote na kuyafanya jinsi Mungu alivyomwambia. Na ndiyo maana leo tunahitaji tuchukue mambo kidogo tujifunze, ili apate kutusaidia hata sisi wa Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni mambo mazuri sana na ni mambo muhimu zaidi kwa Mkristo. Kwa hiyo acha msomaji atusomee Waibrania 11 mstari wa 8. Waibrania 11 mstari wa 8.
Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Amen.
Amen. Tunasikia kwamba Abrahamu aliitwa na Mungu akamwambia nenda mahali fulani, na Abrahamu hakuwa anajua mahali kwenye anaenda, ila kutokana na sauti ya Mungu na imani yake akakubali, hakukataa. Bwana Yesu atusaidie sana. Unapokuwa na imani, unapomuheshimu Mungu, inatakiwa maneno yake yote anayokuelekezwa yaheshimu. Ndio jinsi Ibrahimu alivyofanya. Mnajua mambo yote Ibrahimu aliyoyafanya yalikuwa mazuri zaidi, na alimheshimu Mungu. Hata Mungu alipomwambia Ibrahimu aende nafasi hiyo, alikubali. Ijapokuwa Abrahamu hakuwa anajua ni mahali wapi kwenye anaenda. Kwa hiyo sisi kama Wakristo inatakiwa tuheshimu neno la Mungu, tuheshimu neno Mungu anayotuambia kufanya, jinsi Abrahamu alivyofanya. Tusome katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 12, tuanze mstari wa kwanza hadi mstari wa pili.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Amen.
Amen. Tunasikia kwamba Mungu alimwambia Abrahamu, ondoka uende na familia yako. Mwenyezi Mungu alimwambia aondoke aende mahali atakapomwambia aende. Abrahamu hakusita. Abrahamu alikuwa na familia nyingi hapo, alikuwa na wipwa, alikuwa na watoto wengi, alikuwa na wandugu, alikuwa na mambo mengi, yaani uchumi wake. Ibrahimu hakusita, alimkubalia Yesu, akamkubalia. Bwana Yesu atusaidie sana. Alimkubalia, hakumkatalia maneno yote Mungu alikuwa akimwambia. Kwa hiyo nasi tuwe makini kwa mambo Mungu anayetuambia. Nisome kidogo basi. Mwenyezi Mungu akamwambia Abrahamu, ondoka katika nchi yako, acha jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayokuonesha. Bwana Yesu atusaidie. Acha familia yako, acha nyumba yako, acha vyovyote unavyo, nenda mahali kwenye nitakwambia uende. Bwana Yesu atusaidie sana. Abrahamu alikubali, hakusita. Tusome mstari wa pili tena. Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, nitakubariki na kulitukuza jina lako, nawe uwe baraka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kutokana na kutii, ndo neno kutii. Kutokana na kutii kwa Abraham, Mungu akampa mambo mazuri kwa maisha yake, kumheshimisha kwenye taifa hilo, kwenye taifa lote wamheshimu Abraham. Je, leo Mungu ametuheshimisha kwenye taifa kutokana na kutii kwetu, kutokana na kuvumilia kwetu, kutokana na kunyenyekea kwetu? Mungu amefanya nini kwetu? Inabidi tujitazame, tuangalie kwenye maisha yetu kama hayo yote Mungu anaweza akatufanyia kutokana na matendo yetu. Basi Mwenyezi Mungu alimwambia Abrahamu, ondoke, uache mambo yako yote, Uache familia yako, baba mama, wote uwaache, na utajiri wako uache, ndugu, marafiki wote uwaache, na uondoke uende nafasi au juu na ni swala hiyo. Wewe uchukue mtu akwambie ondoka uende, na ujue ni mahali kwenye unaenda tu, hauna chochote, ni mambo magumu sana. Ila Abrahamu hakuangalia hayo, yeye alimtii Mungu, akasema Mungu, najua Mungu anaweza kufufua hata waliokufa wanakuwa wazima. Lazima nimtii, nisikilize maneno yake, ijapokuwa sina chochote, yeye ataniwezesha kwenye naenda. Akatii sauti ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo watoto wa Mungu, inatakiwa tutii neno la Mungu, tutii neno Mungu anatuelekeza kufanya. Tunapokuwa Wakristo, ni naye tunayemwamini, inatakiwa tujue ni nani tunayemfuata, imani yetu inatoka wapi, ili tujue la kufanya. Mungu atakapotuambia mambo tufanye, tujue ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi na sisi pia, na tuweze kumheshimu kwa sauti yake. Najua kuna mambo mengi Mungu anapitia kwenye wanabii. Anapopitia kwenye wanabii, watu wengi huwa wanapuuzia unabii. Mungu anapitia kwa watu kawaida, wale wenyewe tunajua kwamba hawawezi hawaamini hata kuamini. Anawapitia kuambia maneno ili tupate kuwa sahihi mbele zake, ila wengi huwa tunapuuzia, na ni neno la Mungu. Haya, hivi tunapokuwa hapa, sisi wote tunakusanyikia hapa, tunajua kwenye tumetoka, na unabii ulianza tangia zamani wakisema kwamba kuna watu watakuja Ulaya. Na mimi kwenye unabii huo nilisikia, nilikuwa ningali mtoto sana, ila nilipokuwa nikakuwa, mambo hayo yakaendelea, watu wanayarudilia, na hivi tuko hapa. Hange na unabii kutoka kwa Mungu, tusipuuzie, ili tuwe makini kwa neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusome Mwanzo 22 mstari wa kwanza, mstari mmoja tu.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu,
Ndiyo. Mungu alimjaribu Ibrahimu.
akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Tunajua kwamba Mungu anajaribu. Nani mwenyewe anajua kama Mungu anajaribu? Wengi hawajui kwamba Mungu anajaribu. Anajaribu watu wake, anawapima kiwango wanacho cha imani. Anakujaribu, angalia kiwango unacho cha imani yako. Tunasikia kwamba alimjaribu Abrahamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akamjaribu Abrahamu. Alisema baada ya muda fulani Mungu alimjaribu Abrahamu. Mungu alimwita Abrahamu naye akaitika, naam, nasikiliza. Abrahamu akaitika, niko hapa nasikiliza. Akasikiliza Mwenyezi Mungu. Imani ya Ibrahimu. Inabidi tuige, tufuate imani ya Ibrahimu. Abrahamu. Wengi wanasema Abrahamu, wengine wanasema Ibrahimu. Ni Kiswahili tofauti. Abrahamu alikuwa na imani kubwa sana, alikuwa na imani kali sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hiyo imani tunahitaji Mungu atupe imani ili tupate kuwa kama Abrahamu. Abrahamu alikuwa na upendo. Mungu atupe na sisi upendo kama Abrahamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu alipomuita Abrahamu akaitika, mimi niko hapa. Tuangalie imani ya Abrahamu. Tuangalie alipoitika mambo yameendekaje. Waibrania 11 mstari wa 17 tufike mstari wa 19.
Kwa imani Ibrahimu alijaribiwa, akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Naam, yeye aliyeambiwa, katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano. Amen.
Amen. Kwa imani Ibrahimu alimtoa dhabihu mwanao Isaka. Mungu akamwambia, toa, nahitaji mtoto wako awe sadaka kwangu. Na alikuwa ni mtoto mmoja tu. Bwana Yesu atusaidie. Akakubali imani ya Abrahamu, akakubali. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa imani Abrahamu alimtoa dhabihu mwanawe Isaka wakati Mungu alipomjaribu. Mungu akamjaribu atoe mwanawe sadaka. Huyo Abrahamu ndiye aliyekuwa amempokea ahadi ya Mungu, lakini hata hivyo alikubali kumtoa dhabihu mwanawe wa pekee. Bwana Yesu atusaidie. Akakubali kutoa mwanawe wa pekee, alikuwa naye, akakubali. Una mtoto mmoja, na huyo mtoto ndio unategemea akusaidie kwa ujio wa maisha yako. Alafu Mungu mtu aje akwambie mtoe sadaka mtoto wako, muue, utakubali? Wakristo mtakubali? Najua ni imani kali sana ya Abrahamu. Abrahamu hakusita. Chini ndio kunasema kwamba alikubali kwa jua, anajua ni Mungu anayefufua wafu kuwa wazima. Ana imani ya Abrahamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Akakubali kumtoa mwanae Isaka, akakubali. Tusome 18. Ingawa Mungu alikuwa amemwambia wazao wako watatokana na Isaka, wazao wake watatokana na Isaka. 19. Abrahamu aliamini kwamba Mungu anaweza kuwafufua wafu. Abrahamu anakubali, anaamini Mungu anafufua wafu, wanarudi kuwa wazima. Ana imani kwamba atafufuka siku moja mwanawe Isaka. Imani ya Mkristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Anakubali. Leo Mkristo ukimwambia afanye hata chochote kidogo inakuwa ni shida, na ni Mkristo. Sasa imani hiyo tutaitoa wapi? Tutaitoa wapi? Tulisikia kwamba utiifu, alitii. Abrahamu alitii, akakubali, akamtii Mungu. Anajua ni Mungu anayeweza yote, na Mungu anaweza yote kweli. Ukiangalia fasi kwetu tulitoka, tunapaa kwenye ndege, tunaruka mpaka huko. Mungu anaweza kabisa. Nakumbuka kipindi ni rudi Afrika, unajua kipindi tuje tulikuwa tungali wa watu wenyewe wako break kidogo kuhusu tunasikia sikia ya woga, ila niliporudi nikasema leo mpaka niangalie chini nitizame mambo jinsi yanavyoendelea. Ndege ilipaa juu juu sana, tunaona haya mawingu yenyewe tunaona meupe meupe, na yaangalia inakuwa kama yenyewe ndio yako chini, yanafunika ardhi, auone hapa chini. Kasema Mungu ni mkuu. Hii akili aliyowapa wa watu, Mungu anaweza yote, Mungu anaweza yote. Mheshimu, fanya anayotaka, usiende pembeni. Mungu atakuwa pamoja nao, atakupa imani kali, kwa sababu utakuwa na uwerevu wa kujua Mungu ni nani, na ukishamjua Mungu ni nani, itakuwa ni vigumu kupita pembeni yake. Kwa hiyo tuwe na imani ya kuheshimu mambo yote yanayoandikiwa kwenye Biblia. Haya mambo yote ni mambo mazuri kweli, yanatuonyesha njia ya kuwa na imani kweli kweli, kama Abraham jinsi alivyofanya. Najua hata huo mtoto alimpata, huyo Isaka alimpata kwenye miaka mingi amekosa mtoto, anaishi bila mtoto, akampata mtoto wake Isaka. Mungu aje amwambie nipe, mtolee sadaka, hakusita. Unasikia kwamba alikubali kwa kuwa anajua Mungu anaweza yote. Mungu atafufua waliokufa, anawafufua. Kasema sina shida, nitamtoa sadaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Abrahamu aliamini kwamba Mungu anaweza kufufua wafu na kwamba namna fulani kweli Abrahamu alimpata tena mwanawe kutoka wafu. Tunasikia kwamba amempata kutoka wafu tena. Alichukua kuni akakusanya, akamlaza mtoto wake ili amtoe sadaka. Mungu akamfufua tena, mwanaye akawa mzima. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu yangu, inahitajika tuamini, tuamini, tusio majaribu kwa ndugu, tusio majaribu kwa watoto, Usiwe wajaribu kwa mke, mke sio jaribu kwa mume. Tuwe sahihi, tuwe sahihi kwa kazi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunapotoka na kwenda fasi fulani, tuoneshe matunda mazuri, matunda mazuri ya kuamini ya neno la Mungu kama Wakristo wa kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Abrahamu hakusita, alitoa mwanaye. Ndio na sisi tutoe maisha yetu, tutoe maisha yetu kwa kazi ya Mungu, tutoe maisha yetu kwa neno la Mungu, tushike neno la Mungu na libaki ndani yetu. Kuna wimbo ulikuwa unasema shika ulicho nacho, mwovu shetani asikunyang'anye. Inabidi tushike tulicho nacho, tunachokipokea hapa kwenye makanisa kwa neno la Mungu, kwenye Biblia, popote unajua ni neno la Mungu. Shika, shika na yani lisikupotee, lishike na ubaki nalo. Bwana Yesu atusaidie sana. Dunia hii ni dunia mbaya sana hii, usione. Ukiingia kwa mambo ya dunia, ujue kwamba umepoteza uhai, ujue kwamba umepoteza uhai. Na neno la Mungu linasema kwamba dhambi ni nini? Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Acha niwaibie siri, unapofanya dhambi, unafanya dhambi, unaenda kwa mambo ya dunia, unaingilia kwa mambo ya dunia, ujue kwamba una maisha marefu. Ujue kwamba huna maisha marefu. Hilo nimeshalichunguza sana. Huna maisha marefu. Unapofanya kazi ya Mungu na kuingia kwenye mambo ya dunia, umeshajua kwamba unayoyafanya sio mazuri, ila unang'ang'ania unayafanya kwa kupinga Mwenyezi Mungu. Jua kwamba una maisha marefu. Nimeshalichunguza. Nina marafiki walikuwa wakienda kwenye mambo ya nani ya ushirikina, wanaingia na kwenye watu, ni wa vijana wenyewe, tulikuwa kijana mmoja tulikuwa naye, yani tuko umri moja. Yeye alikuwa anaenda kwa mambo ya kamchape, anaingia mu mambo mengine, anaingia mu mambo ya madawa, anaingia mu mambo ya kanisa, na alikuwa mwimbaji mzuri sana, ila alipotea, alikufa. Umri yetu ni wengi, siwezi nikawaelezea. Ujue una maisha marefu, inatakiwa uwe na imani kamili kwa kazi ya Mungu, utiifu, unyenyekevu. Bwana Yesu atusaidie sana. Utiifu na unyenyekevu. Usiseme kama unamtumikia Mungu na una utulivu ndani ya moyo wako, maisha yako, na una unyenyekevu ndani ya maisha yako, hayo yote ni bure unayofanya. Huwezi ukawa na imani kamili, huna unyenyekevu, huna utulivu, usikilivu. Sijui kama haya mambo yanawezekana, basi yanawezekana. Huna unyenyekevu, huna utulivu, huna uvumilivu, imani inaweza ikaishi kwenye maisha yako? Huwezi. Imani inatakiwa uwe mnyenyekevu. Usipokuwa mnyenyekevu, mambo mengi wanayofanya hapo. Unaweza kaenda kazini, mtu mmoja anakugusa kwenye sikio, aseme anakokota sikio. Wapo hapo, anakutukana matusi yale mabaya sana. Bila kuwa na unyenyekevu, magomvi yanaanza hapo na imani unapoteza. Inatakiwa tuwe wanyenyekevu popote kwenye tunaenda, wanyenyekevu. Ndio, kuna kipindi kimoja mchungaji alisema kwamba kuna kijana mmoja alikuja akamtukana. Mimi nakumbuka hiyo mchungaji hapo alimtukana siku nyingi, akasema haya mambo sasa nifanye. Alienda kwa kutumisha, akamwambia kwa nini huyu ananitukana sijui ni nini. Unyenyekevu, chukua muda wa neno unayoongea. Akasema kwamba sijui mniulizie nini. Unyenyekevu na uvumilivu, alivumilia siku nyingi, muda ukafika wa Mungu kumsaidia. Ila tumesikia kwamba walimu ameshafariki huyo mtu, walipiga masasa kafa, sio basi? Nakumbuka kwa siku tatu. Mungu anatugombania, yuko pamoja nasi, na wengine tumeshapita kwa mambo mengi. Sisi Wakristo tunapokuwa hapa kwa makazi yetu tumepitia mambo ya kutisha, ila unyenyekevu wetu unatupa kuendelea na kazi, kuendelea na kazi. Hata mimi walinitusi, wakanitusi sana. Mimi nilipofika hapa wakanitusi eti tunanuka. Waliniambia hilo neno, na mimi nilikuwa nimeshaongea kidogo, kujua nani Kiingereza kidogo. Nikamuita nikamwambia kwa nini nanuka? Niambie vizuri. Nikamwita boss. Boss tukakamatana hapo, mimi sikusubiri vya pastor. Nikamwambia kwa nini? Watu walikuwa kwa nini? Ila nilimhoji kwa nini? Sio kumvamia. Akasema kwa nini? Nikamwita nyuma. Akasema sikusema wewe, mimi nasikia. Usifikiri atusikie. Na huyo mama alipita na muondoa. Na alikuwa manager mkuu.
Katika kazi ya Mungu, usikilivu, kuwa mnyenyekevu. Mambo hayo yanatakiwa tuwe nayo kwenye maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Some mstari wa 19. Abrahamu aliamini kwamba Mungu anaweza kufufua wafu na kwa amani, kwa namna fulani kweli Abrahamu alimpata tena mwanawe kutoka wafu. Bwana Yesu atusaidie sana. Alimpata mwanawe kutoka kwenye wafu kutokana na imani yake na usikilivu wake kumsikia Mungu na kumkubalia kwa mambo yote anayofanya. Ilikuwa ni jaribu kutoka kwa Mungu. Tulisikia kwamba ni jaribu, Mungu akamjaribu aangalie kiwango cha Abraham. Mungu hata sisi anatujaribu, kuna mara anaweza akatujaribu aangalie imani yetu. Ayubu, mnajua Ayubu jinsi mambo yake alivyoenda, akamwambia jaribu mtumishi wangu, na mwamini, namjua, namwelewa, utakayopitia yote kwake najua atashinda. Ila wamama muangalishe, asingekuwa mtu wa imani Ayubu angeanguka. Sijue kama mnajua habari ya mke wake jinsi alimwambia, ila Ayubu hakutikisika kutokana na imani yake. Imani inatakiwa kwenye Ukristo, imani kali sana. Tunao mkutano, najua kuna mambo mengi yatapitika, ila tuwe na imani, tuwe na unyenyekevu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuwe na unyenyekevu kwa kazi yake, tuchape kazi vizuri. Basi ikawa watu waliposafiri safiri kutoka mashariki walifika katika nchi tambarare huko Shinari, wakakaa. Kisha wakaambiana, haya ni tufyatue tofali tuyachome moto vizuri. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kutokana na Abrahamu. Mungu akamwambia Abrahamu, chukue mwanawe Isaka, mwanao wa pekee, mpandeni uende mpaka nchi ya Moria. Akamtoa sadaka ya kuteketezwa juu ya mlima mmojawapo nitakao kuonesha. 3 ndio inasema, basi kesho yake Abrahamu akaamka asubuhi na mapema akamtandikia punda wake, chukua watumishi wake wawili pamoja na Isaka mwanawe, akatayarisha kuni kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa. Kisha akaanza safari kuelekea mahali alipoambiwa na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo habari inasema kwamba Mungu ndo alipomwambia achukue mizigo yake aende mahali atakapomwonyesha. Abrahamu alichukua punda lake akalitandika vizuri, akaweka mwanaye Isaka, akachukua na kuni kila kitu, akawaita watumishi wake wawili, wakaenda mpaka na mahali Mungu alipomwelekeza aende. Alipofika kule alifanya mambo Mungu aliyomwambia. Yale Mungu aliyomwambia afanye ndiye aliyefanya, ila Mungu akamwokoa Isaka. Sikupendelea niteremke mpaka chini, tungeona jinsi alimchukua mwanaye akamweka kwenye kuni ili amchome iwe sadaka ya kuteketezwa, ila Mungu akasikia sauti akamuonesha kwenye kuna kondoo na mtoto akapona hivyo Isaka. Kwa hiyo imani ya Abraham na utiifu na unyenyekevu na usikilivu ulimweka Abraham kupata zawadi nzuri, kupata zawadi nzuri kutoka kwa Mungu, kumpa nchi nzuri, kuheshimiwa na mataifa kwa sababu ya unyenyekevu wake. Na ndo jinsi na sisi wa Kristo tukimheshimu Mungu na kusikia maneno yake na kuyaweka kwenye roho bila kuenda upande, tutapata zawadi nzuri, tutapata maisha mazuri, tutakuwa pamoja na Mungu siku zote. Yeye ndiye atatulinda, yeye ndiye atakuwa pamoja nasi kwenye matatizo yote, na zawadi tutayoipata itakuwa zawadi ya kutupendeza katika maisha yetu.
Bwana Yesu atusaidie sana. Inatakiwa Wakristo tuwe na imani, imani kamili, isiyo imani ya kuchanganya na mambo mengine, iwe imani ya kukubali Mungu, Mungu wako wa maisha yako. Bwana Yesu atusaidie. Umchukue kabisa. Tuwe wanyenyekevu, wanyenyekevu, wanyenyekevu kama Abraham, wanyenyekevu kama Ayubu. Bwana Yesu atusaidie sana. Najua maneno tuliyoyasoma na neno tulilolisikia, najua limetusaidia sana. Sisi sote tuwe wanyenyekevu. Unapoambiwa neno la Mungu hapa, chunga neno hilo, mwovu shetani asije akalichukua. Ulichunge na kulifanyia kazi. Bwana Yesu atusaidie na Mungu awabariki sana. Amen. Urakoze Yesu Kristo, turashimye turakengurutse ko wongeye kubana natwe mwaka kanya ukumva ijambo ryawe. Yesu Kristo, iri jambo ntiryinjire mu gutwi akiruserukire mu kundi, ariko dusabye Mwami yinjire mu bugingo bwacu ni mu mitima yacu, twongere turikorere, twongere twizere Imana yacu. Uri Imana nziza, uri Imana itugirira neza ibihe byose, utemera ko tugwa mu mitego ya wa mwansi, ubana natwe ibihe byose. Wadukuye kure, wabanye natwe, none aka kanya Mwami turasabye amajambo yawe ashobore kuguma mu bugingo bwacu, kugira ngo dushobore Mwami Data kumvira, kwicisha bugufi mu bikorwa byawe, kandi turizeye Mwami kuzotugirira neza. Ni mu izina ryawe Yesu Kristo tubisabye, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuseme nini kwa mwalimu wetu? Anatufundisha jambo nzuri sana. Imani ni mama ya vitu vingi, inazala uvumilivu, inazala unyenyekevu, inazala upole. Imani inazaa vitu vingi, inazaa utiifu. Mungu anamwambia Ibrahimu ondoka, ajua anaenda wapi, lakini kwa utiifu na imani Ibrahimu anatoka anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Yesu leo anasema na watumishi wake, na kuna wengine wamepoteza baraka zao juu ya kutotii ama kutoheshimu wachungaji ama watumishi wa Mungu. Si amesema watakao wakubali watakuwa wamenikubali mimi, na watakao kataa maneno yenu watakuwa wamenikataa. Na unaweza subiri Mungu aongee na wewe kama vile aliongeaka na Ibrahimu, utazeekaka na yeye aongeaka na wewe, sababu haukuiwaka vile Mungu anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukue watiifu sana. Amen. Imani. Imani ni msingi mkubwa sana katika wokovu na ni silaha kubwa sana katika matatizo, ndani ya shida. Haleluya. Inakupatia kuona vyenye haviko na vile vyenye haweyaonaka kuvipata itakuwa kugumu kwako, lakini imani inakuletea vyenye hauko na kwa imani utavifikia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wameshindwa kufikia uponyaji juu ya kukosa imani. Si Yesu alikuwa anaambia watu wengi eti imani yako imekuponya. Haleluya. Hata unaona ugonjwa imejitukuza namna gani, hata wamesema haiwezi kapona, lakini sisi tunaiona kwa Yesu yote inawezekana. Na mwenye anawezi tu kugundua hiyo ni mwenye iko na imani. Mwenye hana imani hawezi fikia ile level hiyo. Na kama uko na imani, ile ugonjwa itaenda tu, hata ni ugonjwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Hata wanasema utapita, wanasema utakufa, wewe kwa imani unaishi. Na bila imani hawezi ingia mbinguni. Kama leo haujajua ya kwamba kupitia Yesu Kristo ataniingizaka mfalme wake, hawezi, hautaingia. Na kama uko na imani mu maombi yako haukosake kuomba kile Mungu siku takuya na mimi nikulaki, na unaamini na utamlaki. Lakini kama ile haiko muwe, amen. Maana ni kwa imani ndio tunaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi mmoja alikuwa na mkutano,
Nafasi ile ilikuwa ni Mwanzo 22, niliandika 11, ila ni Mwanzo 22 mstari wa 2 hadi 3.
yule anaitisha, natangaza mkutano, anasema watu wakuje, mlete vipofu, mlete wafu, mlete nini. Na watu waliposikia vile wakaleta kweli. Sasa wakuja kipofu moja, hajaonaka tangu kuzaliwa kwake, na ni mtu mzima amekoma. Mtumishi wa Mungu anasema alipomwona kauliza, wewe ni kipofu? Ati ndiyo. Upofu wako ulianza namna gani? Mwambia alizaliwaka na ni kipofu mpaka leo. Amekoma anasema. Huyu anasema akaanja kosa namna gani atageuza masemi yake.
Ana aliona jambo lile ni nzito, halitawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Anajiuliza hivi sasa nikimwombea akikosa kupona jameni, hivi tena kama hata itikaa kama niko mtumishi kweli? Na hii ndio inatesa watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Unafika mbele ya tatizo tayari mawazo yanatangulia, eti litawezekana kweli, ama kama liwezekana si nitaibika kweli? Sasa huyo aliendelea na ibada, lakini kwa anakosa kama aone wapi. Na alipofika saa ya kuomba hakuweka hata roho kuombea yule kipofu. Kipofu naye yuko pale anasema na mimi sitatoka. Aliomba, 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 anaombea wengine, anaombea vingine, anaomba, anaomba, lakini Mungu akatafuta, akapenda amuoneshe ukubwa wake. Alienda geuka, anasikia kanisa wote biko na shangilia, wanapiga mikono. Kwenda ona, anaona kipofu chiko na kapula macho, asi naona wala si. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kipofu yeye imani imeivya, na kipofu akaona, akasema si niliwaambia. Mzee uliwaambia kweli. Haleluya. Mungu akamuonesha ukubwa wake. Kwa hiyo hakuna kitu kinashindaka Mungu. Imani tu ndio inatuzuiaka tu kufikia vitu vikubwa, kuona vitu vizuri, kufikia kwenye Mungu alikuwa anataka tufike. Kama hauna imani hauwezi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu abariki mwalimu wetu na mzidishie tena mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wagonjwa katikati yetu, tuombe. Kama uko mgonjwa unaweza kukia tuombe mbele tupitie matangazo. Kama kiongozi naye ni mgonjwa, kama kiongozi ni mgonjwa naye ndio maana mkumuona mahali hapa, naye pia tutakumbuka kumwombea. Najua kuona watu ni masujaa, ukiona umuone tu najua kama kuna tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Wagonjwa, na kama unajisikia imani yako imecheza, unaweza kuja tukaombee Yesu. Wanafunzi walimwambia Yesu awaongezee imani. Haleluya. Ya, kulingana na somo letu. Naona uko na matatizo mu mambo ya imani. Unakuwaka na mashaka, ingawa hata uko ndani ya matatizo, uko na shida, unakuwa na mashaka kutoka mwa ile kitu. Pia tunaweza tukaomba na wewe Mungu akakusaidia. Halo, jina la Yesu. Jina ni kuu, jina kuu, jina njema, Yesu wa upendo, jina linalopita yote chini ya mbinguni pia, jina kuu, jina njema, Yesu wa upendo. Tamwalika mwalimu wetu aliyetulisha neno akuje aombee wagonjwa na aombee watoto wa Mungu. Mungu awaongezee imani.
Bwana Yesu atusifiwe. Unajua Mungu ndiye anaponya, na kutokana na imani yetu, kutokana na imani yetu Mungu anaweza akaponya. Jua kwamba Mungu muda wote anaponya. Turagushima Mwami Uhoraho, uri Imana nziza, uri Imana ikomeye,
Bwana, tunasema asante kwa wema wako, tunalitukuza jina lako tena tunalibariki.
uri Imana ikiza, uri Imana itabara. Tuje imbere yawe Yesu, twongera tukwereka abarwayi bose bakoraniye ngaha imbere yawe.
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza wote, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, upendaye mjakazi wako ameshuka mbele zako tena amenyenyekea.
Urazi aho bagwaye, urazi ubugingo bwabo, aho hose babara urahatahura. Mwami Uhoraho, turabasabiye ugukira kuvuye iwawe mu izina ryawe Yesu Kristo.
Naomba imani yake imekuwa yenye kujielekeza. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba Bwana umuimarishe katika imani.
Ubakore aho hose bagwaye, ubakore aho hose bumva bababara, ubakore aho hose Mwami bumva kunanirwa, mu izina rya Yesu Kristo.
Naomba Bwana umutengeneze katika imani. Naomba Bwana umuimarishe kama vile ulivyo muimarisha.
Wewe urafasha kandi uratabara. Aka kanya bahagaraye imbere yawe Mwami, ongera ubagirire neza Mwami, utaravye Mwami ibyo byose bakora, ariko kubw'imbabazi zawe n'urukundo ubagirire neza Mwami Uhoraho, ubakize amagwara yose, ubakize amagwara yose, ubakize amagwara yose mu izina ryawe Yesu Kristo, mu izina ryawe Yesu Kristo.
Maana alikuwa mwenye imani katika alifikia wakati alifikia lakini ukamtia nguvu imani, na ukamuimarika katika Bwana Bwana, kwa jina la Yesu kwa
Kandi urabatahura, bagirire neza Yesu, bagirire neza Mwami, bakize amagwara yose.
Tena ukafungue kwa jina la Yesu.
Nabo twe turizeye ugiye kubagirira neza kandi ugiye kubakiza mu izina ryawe Yesu Kristo tubisabye.
Maana uko pamoja nasi, haujawahi kutukimbia na wala kamwe Maandiko yanayoambia ya kwamba ewe wewe ndiye mwaminifu.
Amen. Amen. Haleluya. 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 Urakoze Yesu, batabare Mwami, bakoreho Yesu, bakoreho Mwami, bakoreho Mucunguzi mwiza.
Bwana, umetenda kazi yako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu.
Mwami, bemeye kuza imbere yawe kugira ngo Mwami ubagirire neza.
Tena
Bazi kuri Imana ikiza, bazi kuri Imana itabara, bazi kuri Imana Mwami itananirwa na kimwe.
unayoifanya katika Bwana, katika imani hatutaweza kuyaona. Ndiyo maana tunakuombea Bwana, udhihirishe imani yetu Bwana, kwa jina la Yesu.
None Mwami bagirire neza. Aka kanya bavuye ngaha bongere Mwami uhindure Mwami babone ko wakize, bazogushimira Mwami, bazogushimira Yesu, mu izina ryawe Yesu Kristo, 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 mu izina rya Yesu Kristo.
Iondoe uoga na mashaka ambayo inaweza ikakumba uzima wake kwa jina la Yesu Kristo. Mutegemeze katika nuru na katika akutumainie wewe pekee kwa jina la Yesu Kristo.
Kira mu izina ryawe Yesu Kristo, kira mu izina ryawe Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina ryawe Yesu Kristo.
Vile vilivyoonekana vigumu mbele zake, vile vilivyoonekana kama changamoto mbele zake, kupitia imani apate kukushinda kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Vanemo amagwara yose abahanze Mwami, mu izina ryawe Yesu Kristo, mu izina ryawe Yesu Kristo. Bavanemo amagwara yose, ibidayimoni n'ibindi byose bibavemo mu izina ryawe Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo.
Tunakushukuru Bwana, maana uko na uko unajifunua, na kwa imani hiyo Bwana umufungue katika kila udhaifu wake ulio wa kiroho kama wa kimwili.
Bagirire neza, batabare mu izina ryawe Yesu Kristo. Mukuremo amagwara yose, kuramo ibyo byose bimuhanze mu aka kanya mu izina ryawe Yesu Kristo.
Bwana umufungue tena umeimarishe kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Wowe ukoze Yesu, mutabare Yesu Kristo, tabara uyu mumama Mwami, mugirire neza Yesu, mutabare mu izina ryawe Yesu Kristo, mukize mu izina ryawe Yesu Kristo, mukize mu izina ryawe Yesu Kristo, mukize mu izina ryawe Yesu Kristo.
Aone mkono wako, naone wema wako Bwana ukitokea na ukidhihirika ndani ya maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Asante maana umetenda na umetukumbuka sawasawa na mapenzi yako.
Aho hose yumva arwaye, umugirire neza, umugirire neza, umugirire neza, umukize Mwami uhoraho, umukize Mwami uhoraho, mu izina ryawe Yesu Kristo.
Ni kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Urakoze, uri Imana nziza, mu izina ryawe Yesu Kristo tubisabye, amen. Mugende n'amahoro y'Imana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakushukuru Mungu wa uwezo. Bwana, tunasema tena asante kwa wema wako mnapo siku ya leo. Umeruhusu tukusanyike chini ya hema yako Bwana. Tumekuita na we Mungu umetuitika. Tunasema Mungu, sifa na shukrani zikurudilie. Umetufunza maneno yako mfalme wa amani. Tunakuomba Bwana, yazame ndani ya mioyo yetu, yaende yakazae matunda. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tazama taifa lako linataka kuondoka Mungu. Mungu uliyetuongoza tulipokuja mahali hapa, tunakusihi tena utuongoze tunapotoka mahali hapa. Jioni ya leo iwe jioni yenye kubarikiwa. Kila mtu aende aone mkono wako ukitenda mema ndani ya maisha yake. Kila mtu aende aikutane na amani yako imetulia na kukusubiri hata nyumbani. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba ulinzi na ukingo kwa ajili ya taifa lako. Hata kwa juma hii ambayo Bwana tunaenda kuianza, Mungu utuwezeshe tena, Mungu utuongoze katika shughuli zote tunaenda kuzifanya katika wiki hii ambayo inaenda kuanza. Kibali chako kitembee pamoja na watoto wako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila milango yote ifunguliwe wazi mbele zao kwa jina la Yesu. Baraka zako zifuatane na moja kwa moja kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ushindane nao wamejiandaa kushindana nao, upigane nao wamejiandaa kupigana nao.
Maana umeniambia katika Kumbukumbu la Torati, nao ni 28 mstari wa 7, ya kwamba mtawaona adui zenu wakipigwa mbele zenu, hata wakitokea kwa njia moja, mimi Mungu nitawasambaza kwa njia saba. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana imeandikwa ya kwamba mutatembea katika njia zenyu, nanyi mutatembea kwa salama. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, acha mkono wako uwe pamoja nao daima. Tunapo tena kurudia kukutana tena siku ya Mungu ijayo, tutalisifu na kulibariki jina lako. Tazama, tunamuinua mtumishi wako Josephat katika safari ya Injili Mungu aliyoiendea. Tunakushukuru maana ulimuongoza, na tunakushukuru maana mkono wako Bwana umeendelea kumtegemeza na umeendelea kuwa pamoja naye. Umemupea kibali mbele ya wakubwa na mbele ya wadogo, na umetimiza mapenzi yako ndani mwake. Kwa jina la Yesu Kristo tunamwombea pia safari yake ya kurudi. Bwana arudi kwa amani na salama. Ulinzi na ukingo wako Mungu endelee kuwa pamoja nao. Nikimwinua mjakazi wako mfalme, mahali yuko Bwana unamuona tena unamtazama. Acha mkono wako wa uponyaji umtegemeze kwa muda kama na huyu, apokee ufungulivu na apokee uponyaji na afya tele ndani ya mwili mzima, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tumemwinua mjakazi wako Viviani kwenye kipindi hiki, mfalme wa amani, nacho ni kipindi cha utawa. Bwana ambaye uliyemwezesha tangu mwanzo, tumekuomba Bwana uendelee kumwezesha, mkono wako uendelee kumtegemeza usiku kama vile mchana, kamuvike nguvu na uwezo kutoka kwako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunakushukuru mfalme, maana naenda toka ndani ya kipindi hiki akiwa ni mshindi tena zaidi ya washindi. Kwa jina la Yesu watie nguvu na wale Bwana wanaohusika kwa ajili ya kazi hii, kwa kumhudumia mjakazi wako. Tena naomba uwabariki, maana wanaoifanya ni kazi njema tena inayofaa machoni pako. Kwa jina la Yesu Kristo uwakumbuke katika mahitaji yao, tena Mungu uwatendee mema. Ninakushukuru maana katika yote tutaendelea kulisifu jina lako, maana pekee wastahili sifa na heshima zote. Neema ya Mungu wetu na ushirika wa Roho Mtakatifu wenende na kila mmoja aliyekusanyika siku ya leo, kuanza sasa na hata milele, na zote tuseme amen. Salimiane.
Neema yako Bwana inatosha maishani mwangu. Neema yako Bwana inatosha kwetu sisi. Neema yako Bwana inatosha maishani mwangu. Neema yako Bwana inatosha kwa ajili ya kanisa. Neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana.
Yes. Sawa. Yes. Jambo jambo.